Hello my beautiful people, inakuwaje? Naitwa Navigator Chinduli bwana. Leo nipo zangu pande za Temeke Mikoroshini. Yeah, niko pande za Temeke Mikoroshini kama unavyoweza kuona. Lengo ni kuja kukupitisha katika neighborhood hii hapa ambayo ni maarufu sana na ya muda mrefu sana katika jiji la Dar es Salaam. Hapa nipo Temeke Mikoroshini. Ni sehemu ambayo ina historia kubwa sana katika jiji hili la Dar es Salaam, ambapo ni katika mtaa huu ambapo wametokea wasanii wengi sana akiwemo Inspector Haruni na wasanii wengine wa kizazi kile cha miaka ya 90 mpaka 2000 mwanzoni, ya watu ambao walitikisa sana. Basi huku ndo mtaani kwao Temeke Mikoroshini. So kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sisi leo mimi niko mitaa hii hapa ya Temeke Mikoroshini. Yep, ni miongoni mwa maeneo ambayo yako very interesting sana. Yep, kama unavyoweza kuona hapa ni mtaa wa Sinza. Hiki kibao kinaitwa mtaa wa Sinza. Yep, so kama ni mtaani kwako huku unaweza ukanikomentia hapo chini unaionaje Temeke Mikoroshini mwaka huu hapa wa 2025. Temeke Mikoroshini ni viunga ambavyo vinakaribiana na tunaita wapi? Sandali, Mwembe Yanga kwa mbali, Maguruwe, Mwembe Mawazo na maeneo mengine. So twenzetu tuweze kuona Uswahilini panafananaje. Hapa ni mtaa wa Manga. Huu hapa ni mtaa wa Manga. So kama uko diaspora na unaijua mitaa hii basi comment hapo chini. Sawa leo? Yeah, so kama unaijua mitaa hii na uko diaspora ushawahi kuishi hapa, tuandikie hapo chini tuweze kujua na sisi ilikuwaje miaka hiyo. Yep, this is Temeke Mikoroshini for you be. Aha. Na mimi ndo Navigator Chinduli na kuletea reality from the ground. Yeah, hiki ndo kitaa. Unaweza ukaona the narrow street. Yeah, back on the days mitaa hii ilikuwa si salama sana kwa kupita kama hivi na gadget na mambo mengine kama hayo, lakini sasa hivi kila kitu kiko sawa. Yep, na usalama uko wa kutosha sana. Hakuna ule usela usela wa kizamani. So kama unavyoweza kuona huku ndo Uswahilini kwetu na hii ndo Temeke Mikoroshini. Watu wengi mlikuwa mkiniomba niwapitishe Temeke Mikoroshini. Sasa leo ndo nimeamua niwapitishe katika viunga hivi hapa vya Mikoroshini, Sandali na maeneo mengine kama hayo. Yeah, so twenzetu tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huku Mikoroshini. Mimi ni mgeni na sijui mitaa hii, so twenzetu tukapotee pamoja. Twenzetu tukapotee pamoja katika mitaa hii hapa ya Temeke Mikoroshini. Yeah. Historia yake kubwa mimi ambayo naijua ni miongoni mwa neighborhood ambazo zilikuwa zinakaliwa na watu wa mziki. Yeah, watu wa mziki sana. Kama nilivyokuambia Temeke ni wilaya ya vipaji. Wasanii wengi sana wametokea maeneo haya hapa ya Temeke jijini Dar es Salaam. So Mikoroshini ni sehemu muhimu sana. Msalamu alaikum. So Mikoroshini nayo ni miongoni mwa sehemu muhimu sana katika industry ya Bongo Flava. Yeah, lakini kama unawajua wengine, mimi namjua Inspector Harun. Lakini kama unawajua wengine ambao ni locals wa maeneo haya, basi unaweza ukatuandikia hapo chini. Yeah, tukiwa tunapita katika mitaa hii hapa. Ninachopenda the old Dar es Salaam ni kwamba imejengwa katika misingi ya mitaa kwa kuzingatia mitaa, so ni jambo zuri sana. Unaweza ukaona nimepita kule kote ambako at least hata bajaji inaweza kupita. Yeah. So this is how it looks like. Twende tupite upande huu. Yeah, hii ni Temeke Mikoroshini for you. Yeah. Niandikie hapo unaionaje? Na enzi zenu ilikuwaje hii Temeke Mikoroshini na Sandali, Maguruwe, viunga vyake vya Mwembe Yanga, mtaa wa Maunda. Yeah. Miaka hiyo ilikuwaje?
Mimi nataka kusikia kutoka kwenu. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mgeni katika maeneo haya, viunga hivi vya Mikoroshini. Yeah. So leo nimeamua kuzama deep ni kuoneshe raw and uncut ya real life.
Nitakuja kukwambia.
Ya real life ya maisha ya Uswahilini. Yeah. Assalamu alaikum. So unaweza ukaona vibe la watoto wa Temeke. Yeah, liko juu sana. Liko juu sana. Kitu nilichokipenda bwana katika wilaya ya Temeke, to be honest, ni wilaya ambayo imepangwa kwa mitaa kama unavyoweza kuona, unaweza ukapita huku ukaja kutokea. Yeah. Na hii mitaa inavyoonekana zamani ilikuwa ina lami. Huu ni mtaa wa Sandali. Unaweza ukaona hapa ni serikali za mitaa Sandali. Temeke Sandali. So ni unyama sana. Yote ni Mikoroshini. Yote ni Mikoroshini, na hapa ni kituo cha afya kama sikosei, au sijui kituo cha ushonaji, I don't know. Yeah. So kama wewe ni mwenyeji maeneo haya, shusha comment yako hapo chini utuambie unaikumbuka mitaa hii au nimepita nyumbani kwenu, basi itakuwa unyama sana. Yeah. Itakuwa unyama sana. Huu ni mtaa wa Sandali. Sandali Dar es Salaam. Yeah, so twende tupotee pamoja. Tuone tutafika wapi. Ukiingia huku ni mtaa wa mashine, mashine, mashine. Sisi tunaingia huku. Yeah. So this is Dar es Salaam for you 2025 kama unavyoweza kuona Mikoroshini na viunga vyake vya Sandali. Yep. So andika hapo chini, baada ya hapa tuende wapi? Baada ya Mikoroshini na viunga hivi vya Temeke, ungetamani tuweze kwenda wapi? Katika kuzidadavua ama kuzitembelea neighborhood za Waswahili, wapi pengine ungetamani tuweze kwenda? Andika hapo. Andika hapo chini na sisi tutasoma comment yako bila shida yoyote. Yep. Yes. Kwa hivyo unaweza ukaona mitaa jinsi ilivyopangwa. Yeah, kwa hiyo hapa hata ikitokea emergency hakui na shida ya namna ya kupitisha, kama mtu amefariki huko, mtu amepatwa na uchungu. Ya, na mitaa mingi ya Dar es Salaam inatakiwa hiyo hivyo, sio tunajibana bana, unajenga tu eti ili mradi umalize kiwanja chako, inakuwa make sense na haipendezi. Kwa hivyo yeah, it is what it is. Yeah. So hivi ni viunga vya Mikoroshini, na hapa mtaa huu ambao unapita ni mtaa wa Majembe. Ya, mtaa wa Majembe kama unavyoweza kuona. Hapa huko kibao nadhani unakiona kile mtaa wa Majembe ndio huu hapa unaingia. Huku ni mtaa wa Majembe. Ya, unyama sana. Lakini kwa huku ni mtaa wa TP. Mtaa wa TP kama unavyoweza kuona kibao kile kimeandikwa mtaa wa TP. Na kama nilivyokuambia ni rahisi sana kuzunguka katika jiji la Dar es Salaam kwa sababu mitaa mingi imewekewa postcode. Kwa hiyo ukiwa tu na nidhamu ya utembeaji hauwezi kupotea katika jiji la Dar es Salaam. Ya, huu hapa mtaa wa Kalukwa, wa Kalukwa Street. Ngoja tuingie wa Kalukwa. Kalukwa Street. Huko hapa ni Kalukwa. Yeah. So drop one interesting Story about this side of Dar es Salaam, Temeke. Mikoroshini, Sandali na viunga vyake. Ya, si tutasoma komenti zako bila shida yoyote. Ya, huu ni mtaa wa Kalukwa. So twenzetu.
Hapo mimi simjui huyo mtu ulipumba la uongo wako wewe.
Yeah. This is real street of Dar es Salaam. Huku ndiko tunaishi na maisha ndio yalianzia huku. Story nyingi za miaka ya nyuma zilianzia huku. Yeah, so kama ni mitaa yako tuandikie hapo chini ili mambo yawe vizuri zaidi. Huu ni mtaa wa Kalukwa. Yeah. Kitu ambacho unaweza ukanotice ni kwamba unaona mitaa ya kale ya Dar es Salaam inafanana. Nimepita Magomeni umeona, nimepita Tandika umeona, na sasa niko Mikoroshini umeona, Ilala kadhalika umeona, na hata Tanga nyumba zake zipo katika mfumo huu hapa. So hii hapa ni kama tunaita introduction kwamba sasa unaingia katika miji ya Waswahili. Yeah, miji yote ya kale ndio iko hivyo. Hata ukienda Lindi ambapo tutaenda siku zingine pia ni kupo hivi hivi. Kikubwa ambacho mimi nimekipenda ni hicho kwamba kumejengwa kwa mitaa. Kumejengwa kwa mitaa. Watu wamekaa vizuri, tofauti na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam ambayo tunaweza tukasema ni miji mipya. Yeah. So tell me, unakumbuka nini katika viunga hivi hapa vya Mikoroshini, Kalukwa, Sandali, Mashine na maeneo mengine kama hayo? Niandikie hapo chini. Sawa leo? Yeah. So this is Dar es Salaam for you. Yeah, so kama ni mtaani kwenu andika hapo chini. Andika hapo chini. Yeah. Lakini pia tuandikie ungetamani twende wapi, na baada ya kumaliza Dar es Salaam twende mtaa gani, twende mkoa gani na kwa nini? Andika hapo chini. Kama nilivyokuambia, huu ni mtaa wa Kalukwa, unaweza ukaona hapo Kalukwa Street. Ya, na hapa ni madrasa, msikiti, madrasa. Kama nilivyo, yani hii ni mitaa ya Waswahili, kwa hiyo kukutana na misikiti, imani kama hii Temeke Mikoroshini ni jambo la kawaida mno, kwa sababu ni mitaa ambayo ime undergo Swahili civilization. Swahili civilization. Yep, so twenzetu tuweze kuona. Yeah, twenzetu tuweze kuona ni namna gani kuna fanania. Yeah. So this is Mikoroshini for you 2025. Reality from the ground. Yeah. Msalamu. Yep, so kama wewe ni mitaa yako hii, andika hapo chini. Yeah. Andika hapo chini, nitapita na comment yako bila shida yoyote. Na utaniambia mitaa hii ilikuwaje miaka hiyo ya nyuma. Yeah, itakuwa unyama sana tukiweza kujua mimi na kwa sababu mimi ni mgeni maeneo haya for sure. Yeah.
Kwa hii ndio reality from the ground ya wapi tunaishi katika jiji la Dar es Salaam. So huku ndiko tunakoishi katika jiji la Dar es Salaam. Unaweza kuona nimekuja kutokea mitaa hii hapa. Yeah. Stendi kule. Kuja kutokea katika mitaa hii hapa ambapo hapa kuna barabara kubwa inakupeleka mpaka Kiwalani. Kiwalani, Tazara na maeneo mengine. Yeah. Mfano kama hivi ukienda upande huku ni maeneo ya Temeke shule, Kiwalani kwa Bitimsa. Yep. Lakini ukienda huku ni veterinary na Tazara. So twenzetu upande huu huku ili tuweze kuona ni bado maeneo haya ya Sandali Mikoroshini. Yeah. Twenzetu kwa upande huu tuweze kuona mengine ambayo yanapatikana. Lakini andika hapo chini eneo gani lingine ungependa tuweze kufika na kuna nini huko. Basi tutajitahidi kadri itakavyowezekana tufike huko. Yeah, kwa sababu ndio kazi yetu. Sasa hivi maeneo haya hapa mengi yana ICD, bandari kavu na magodown mbalimbali, unaweza ukaona. So kama ilikuwa ni mitaa yenu kujidai, sasa hivi imebadilika kama unavyoweza kuona, mambo yamekuwa biashara na uwekezaji. Yeah. So mkipata doo, rudini home tuje kuwekeza pamoja katika hizi sekta za uwekezaji wa biashara, viwanda vidogo, real estate. Yeah. Lakini hapa ni mtaa wa Minawandu. Yep, unaweza ukaona hiki kibao kimeandikwa hapa Minawandu Street. Hiki hapa Minawandu Street, I think ni huku. Yeah, so ni unyama sana. Ni unyama sana. Hii huku ni go down. Niandikie hapo chini kwenye comment, zamani kulikuwa na nini huku? Nataka kusikia kutoka kwako. Miaka ya nyuma hapa palikuwa na nini kabla ya kujengwa hili go down? Yeah. Basi itakuwa umetisha sana. Tarehe 3 ya mwezi wa 9 ndio kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Yep, so kama umetazama video hii mpaka hapa, hii video imerekodiwa tarehe 3 mwezi wa 9 ambayo ilikuwa ni happy birthday yangu, kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa miaka kadhaa iliyopita, late 90s. So nitakie heri hapo. Yeah. Hii video imerekodiwa tarehe 3 mwezi wa 9. Sijajua kwako itakufikia lini. So itakuwa unyama sana.
Dakika 5 moja nitakurudishia namba yake muhangaike naye.
Yeah. Kama unavyoweza kuona nimepita katika tunaweza kuita huko. Hey bwana. Hey. Nimepita katika mitaa mingi, chochoro nyingi, lakini umeona nimepita kwa usalama, hakuna usela ule wa kizamani. Mambo sasa hivi yamebadilika. Hakuna tena mambo yale ya kizamani zamani ya kukabana kabana, yameisha. Yeah. Kwa hivyo sasa hivi Dar es Salaam is safe. Wewe mwenyewe utakuwa shahidi katika mitaa mingi ambayo nimepita bila shida yoyote ile. Yeah. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwa kiasi gani Dar es Salaam ilivyokuwa salama kwa sasa. Sijasikia. Of course, hata Kariakoo, can you imagine? Wapo, sijasema wameisha, lakini wapo. Lakini ni wachache. Tofauti na miaka ya nyuma au tofauti na miji mingine sasa hivi Afrika Mashariki ambayo inafanya mambo ambayo Dar es Salaam ilikuwa inafanya miaka ya 2000 mwanzoni. Miji mingine ya sasa hivi ndio inachipukia katika wizi. Yeah, huu ni mtaa wa TP. Ngoja tupite katika huu mtaa tena. Ili tukatokee kwa upande mwingine.
Kwa hiyo Dar es Salaam naweza nikasema imestaarabika katika level ya majiji ya Afrika Mashariki au Afrika, walau Dar es Salaam inaonekana sasa hivi imestaarabika. Sisemi kama vijana wameisha wezi, wapo, lakini tofauti na matukio ya wizi ya zamani. Ya, unaweza ukaona hapa ni mtaa wa Shebe, kama huku ndo kwenu, so tupite huku, hapa ni mtaa wa Shebe. Ehe. Kwa hiyo matukio ya wizi yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Yaani imagine wageni wanafika mpaka Kariakoo. Nafuatilia video za watu wengi mavloga ambao wametembelea Dar es Salaam Kariakoo, na hata kama mimi hivi nipo katika local areas, lakini hakuna hofu. Kwa hivyo na majiji mengine ya Afrika ya ige, wizi sio dili. Yeah, so inakuwa hivyo. Hapa ni mtaa wa Shebe kama nilivyokuambia. Lakini kitu kingine ambacho nimenotice ni kwamba kitu kilichopelekea kupungua kwa matukio hayo ya kihalifu, kwanza ni maendeleo ya sayansi na teknolojia, ambapo vijana wengi sasa hivi of course hakuna ajira, vijana wengi wanajikita katika content creation, TikTok na mambo mengine. Lakini pili ni tunaweza tukasema ni bodaboda, uwepo wa bodaboda pia umechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza matukio ya wizi. Hapa ni Masjidi Tawakkal Sandali Temeke. Tawakkal, msikiti mpya kabisa. So unaweza ukafika ukapiga ibada hapa ukaendelea na safari. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwamba bodaboda nazo zimepunguza matukio ya wizi kwa sababu vijana wengi wanaingia katika bodaboda. Kwa hiyo wizi umepungua. Sijasema umeisha. Disclaimer, umepungua yani kwa kiasi kikubwa. Tunaweza tukasema labda umebaki asilimia, siwezi kukadiria, lakini umepungua. Lakini kingine elimu ile kurahisishwa kwa kiasi fulani. Huu hapa ni mtaa wa Kumbuka Street. Huwa elimu imerahisisha, imefanya watu wengi sasa waendelee kubaki shule, wasiingie mtaani mapema, kwa sababu sasa hivi elimu ya msingi ni kuanzia darasa la kwanza huku chekechea mpaka form 4, na ni mara chache sana watu kufeli kuishia njiani. Kwa hiyo unaweza ukaona mpaka mtu anamaliza form 4 walao anakuwa huu ni mtaa wa Ndima huwa. Unaweza ukaona mwenyewe mitaa hiyo. Kwa mpaka mtu anamaliza form 4 walao anakuwa amekomaa. Tofauti na zamani. Zamani swala la elimu ilikuwa ipo kidogo, ipo chini. Watu walikuwa wanaishia la 4, wengine wanaacha shule tu, na elimu ilikuwa gharama. Kwa hiyo watu wengi walikuwa afu hawana kazi. Ilikuwa sasa ndo choice kama watu wa Temeke kusepa kwenda majuu au kuanza kuiba. Yeah, so sasa hivi mambo yamepungua, yani wachache sana. Mimi nakwambia nashinda sana Kariakoo, yani matukio kwa kweli ni machache. To be honest, na nyinyi mtakuwa mashahidi. Wageni wanakuja na wanashuti bila shida yoyote, isipokuwa tu labda kwamba ni tuseme tu kamera shy. Kamera shy of course ipo, lakini sio wizi. Yeah. So kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo hiyo ndo Dar es Salaam, karibuni, karibuni sana, lakini na miji mingine iige. Usela sio dili. Yeah. Usela sio dili. Lakini bado na sisi Dar es Salaam tuna safari ya kuendelea kuijenga Dar es Salaam wetu katika misingi ya maadili, ustaarabu na kuacha wizi kwa hao waliobaki. Yeah, huu ndo mtawakumbuka kama unavyoweza kuona tumekuja kutokea hapa. So tuweze kuangalia tutaenda upande gani. Yeah. So unaweza ukaona nimekuja kutokea katika mtaa huu hapa, ambapo ukinyoosha huku ni veterinary, ukirudi huku ni Mwembe Yanga. Yeah, so hiki viunga hivi vyote hivi Kwa ujumla ndo viunga hivyo vya Sandali Mikoroshini. Yeah, so tumalizie vlog yetu katika upande huu huku ambako tukinyosha huku ni veterinari kama nilivyokuambia. Aha. Na tukirudi huku ni Mwembe Yanga. Yeah. So kama una maoni yoyote yale drop hapo chini, lakini pia sehemu gani nyingine ambayo ya zamani na historia nzuri unangependa tuitembelee pia niandikie hapo chini, mimi nitasoma na nitatenga ratiba mahususi kwa sababu ya sehemu hiyo, kwa sababu ndo kazi yetu. Yeah. Lakini pia kama nimepita mtaani kwako niandikie hapo chini. Na kwa maelezo zaidi, kwa mawasiliano basi, kwa mawasiliano zaidi tuwasiliane kwa namba ya simu kwa WhatsApp kujumlisha 255 744 842207. Yeah, huko ndo napatikana. Aha. Huko ndo napatikana. Yaani +255 744 842207. Yeah. Unaweza ukawasiliana kwa WhatsApp kama una ushauri, maoni, dukuduku, hoja na mambo mengine kama hayo. Aha. So twenzetu tumalizie vlog yetu ya leo katika viunga hivi hapa vya Temeke, Mikoroshini, Sandali, ambapo leo sasa hivi hapa tuko mitaa ya Vetenari. Yeah. Unaweza ukaona Dar es Salaam is under construction. Barabara hizi hapa tupo katika under construction, barabara zinajengwa kila pembe. Yeah. Kila pembe barabara zinajengwa. Kwa hivyo Dar es Salaam sasa hivi ipo katika ujenzi, tunaweza tukasema. Yeah. So maoni yako ni yapi katika viunga vile nilivyokupitisha vya ndani kabisa ya jiji la Dar es Salaam? Andika hapo chini, tutasoma wote. Lakini kama kuna kitu umekikumbuka interesting katika maeneo hayo ambayo nimekupitisha, pia andika hapo chini. Unaweza ukaona vumbi, ni kwa sababu Dar es Salaam ipo katika ujenzi. Yeah. Kwa hivyo mnaweza mkaona jinsi gani tunajitahidi kuwapitisha katika maeneo haya ili muweze kupata ABC kwa nyinyi ambao mpo majuu. Upande huu ni Tazara, kwa hiyo mnaweza mkaniambia miaka ya nyuma kulikuwa na shughuli gani zinaendelea huko. Sasa hivi kuna magodauni, bodi ya mikopo na ofisi zingine za serikali. Kwa hiyo tuandikieni hapo miaka ya nyuma kulikuwa na harakati gani? Yeah. Hii ndio vetenari. Vetenari nayo kwa Kishki kipindi kile kulikuwa na msikiti hapa wa Kishki. Lakini sasa hivi amejenga msikiti mwingine mkubwa maeneo ya Mwembe Yanga pale mtaa wa ule mtaa sijui unaitwaje, lakini ni Mwembe Yanga. Kwa hiyo huku sasa hivi kumebaki kama kulivyo. Yeah, vetenari hiyo. So hiyo ndo Temeke kwa leo, Temeke Mikoroshini. Yeah. Usalama ni 100%. Wewe mwenyewe nadhani umeona. Usalama ni 100%. Unaweza kaona washikaji masela wanafurahia vlog, ni jambo zuri. Yeah, at least ile kamera shy imeanza kuondoka katika miongoni mwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Niandikie basi hapo chini. Kama nilivyokuambia, video hii imerekodiwa tarehe 3 mwezi wa 9. Ikiwa ni siku ya kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa tarehe 3 mwezi wa 9. So kama umetazama video hii mpaka hapa, unaweza ukadrop ujumbe mzuri hapo chini kwa kunitakia heri ya siku hiyo ya kuzaliwa. Imerekodiwa tarehe 3 mwezi wa 9. Yeah. Naitwa Navigator Chinduli. Kwa leo sina la ziada. Leo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya viunga hivi hapa vya kale, Temeke Vetenari, Temeke Mikoroshini, Sandali, na hapa nilipo ni Vetenari. So.
So hadi wakati mwingine, hala.